Bwana Yesu asifiwe. Sikuipata kwa vitabu vyovyote, nimepata kwa Biblia na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huenda ukasikia kutoa kulingana na version ambayo hujaisikia, lakini pokee, maana ndivyo ambavyo nimeipokea. Kwanza nawashukuru kwa ajili ya kutii na kufanya hivi. Bwana Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa na tafakari baada ya kutoka hapa, nikawa nafikiria na tafakari kuhusu kutoa, nikapata sababu za kutoa na aina ama the quality of an offering. Sami, quality.
Yes.
The qualities of a good offering.
Quality.
Yeah, the quality.
Ubora.
Ubora wa matoleo. Sababu za kutoa nikanakili tatu na ubora wa hayo matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeandika hivi, nimekaa nimeandika.
Kama vinafunga.
Kwa hivyo huenda kukaa kusikiza mafundisho ni muda tu mzuri, si mambo mengi nimeandika, lakini kuna much, much reading, much reading.
Vinafunga. Tafuta moto. Tafuta moto.
Sababu za kutoa, nikaangalia kwenye Biblia watu waliotoa, nikapata kwanza the early church. Can you say the early church?
The early church.
Kanisa la kwanza lile la mitume walikuwa wakitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaangalia kwa nini walitoa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa la kwanza, the early church, they gave. Sasa mimi nilikuwa naangalia sababu. Why did the early church give? Nikaona hivi. Twende kitabu cha Matendo 4:32 mpaka 35. Uwe wangu wangu kusoma maana muda ni mchache. Sababu ya kwanza ya kutoa, nikatafuta waliotoa kwenye Biblia, nikapata the early church. Watu ambao walitoa ni watu ambao walikuwa wakitoa. Sasa nikaangalia sababu yao. Somebody read Acts 4:32 to 35.
Acts 4. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Thank you. Sababu ya kwanza nilipokuwa natafuta maandiko, nimekwambia haya sikuyatoa vitabuni, ni kwenye Biblia na kile ambacho Roho alinipatia. Sababu ya kwanza ya kwa nini watu hutoa kanisani nimeipata kutokana na kile ambacho kanisa la kwanza lilitoa. Kanisa la kwanza lilitoa to help the needy, kuwasaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kati ya sababu zile nyingi ambazo ziko unazozijua, kanisa la kwanza lilisimama kutoa ili kuwasaidia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosoma msomaji, nasema kwamba na jamii ya walioamini, ya watu walioamini, si ni sisi tulioamini, walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Yes.
Na hii ndiyo iliyofanya 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kila mmoja alikuwa anatoshelezwa. Wale waliokuwa na vingi walishare na wale ambao walikuwa hawana. Kwa hivyo tunapotafakari leo kuhusu kutoa, jua ya kwamba kutoa Sababu mojawapo ya kutoa ni kusaidia, ni kuinuana. Tunatoa ili tuinuane, wale ambao hawana wapate. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kilichofanyika kwenye kanisa la kwanza. Watu walitoa kuinua wale ambao walikuwa hawana, wale ambao walikuwa ni wahitaji wakapata kutimiziwa mahitaji yao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa sababu hiyo mitume wakatoa ushuhuda kuhusu kufufuka kwa Yesu kwa nguvu, maana hakuna mhitaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine mtu huja kwa mchungaji kama mimi, anakueleza hali ambayo baba Ngoa, hiyo hali si ya maombi, ni ufanye kitu. Hasa wewe mchungaji mwenyewe huna, maana watu hawatoi. Praise the Lord. Nambandikia mkono mahali ambapo si kwa mkono, lakini Mungu anafanya kwa sababu anajua hata huyu mtumishi wangu pia hana. Baba, mfuko wa unga utapewa na mtu mwingine, lakini sawa sawa ilikuwa nitoe huyo mchungaji, lakini hata yeye hana. Kanisa la kwanza lilikuwa na moyo mmoja, hakuna aliyehitaji. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikaonekana, maana hata hao wachungaji wenyewe wanakula wakishiba. Kwa hivyo sababu mojawapo ya kutoa, kama nilivyotoa kanisa la kwanza, watu walitoa ili kufadhili wahitaji. Praise the Lord.
Amen.
Narudia, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao, 34, mwenye mahitaji. Praise the Lord.
Amen.
Mimi niombeeni, sijui kama nitabadilika, lakini niombeeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tukue sote. Praise the Lord.
Amen.
Najua viwango viko tofauti, lakini ningependa sana tusiachane mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusiwe na mwingine hapa ambaye anatupa, mwingine hapa hapa kanisa hili hili analala njaa. The same church, the same pastor. Huyu hata anatupa, huyu analala njaa. Siombi iwe hivyo na isiwe hivyo hapa.
Amen.
Naomba tuwe jamii ya walioamini wenye moyo mmoja na roho moja. Maandiko yanasema kwamba wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza wakavileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Hiyo ni sababu moja. Tango nimemaliza kwa mapema. Sababu ya pili, let us go to Second Chronicles chapter 31 verse 4 to 10. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 4 mpaka 10. Ni maandiko tu tunasoma kwa wingi, mazungumzo kidogo. Second Chronicles chapter 31 from verse 4 to 10.
Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana. Mara ilipotang'aa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu 10.
Hiyo 10 niachie mimi. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, sisi makuhani na Walawi tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo hiyo akiba kubwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna wakati watu wa Israeli waliambiwa watoe matoleo. Hiyo the second reason why do we give? Nikaangalia waliotoa nikakuta ni hawa Waisraeli. Hawa walitoa to feed the Levites. Walitoa kuwalisha makuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you remember wakati wa mgao wa nchi ya Kanani, makabila yote 11 walipewa mgao wa shamba, lakini Walawi makuhani hawakupewa, wakaambiwa fungu lao ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hao Walawi wakaambiwa kwamba nyinyi hamtapewa shamba, hamtalima, kazi yenu itakuwa ni kufanya kazi ya ukuhani kanisani, kufukiza uvumba, kutafuta kuni, kutafuta mafuta, kutafuta unga, kutoa dhabihu watu wanapokuja muwaombee, mfanye hiyo kazi, msiondoke hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo basi tumeanza verse 4. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya pili ambayo nimeiona kwenye maandiko ya watu kutoa, walitoa to feed the Levites, kuwalisha makuhani. Sijipigii debe, nasoma maandiko. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawa watu walikuwa kile tunaita kizungu consecrated, wamesimikwa, wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu hakutaka kukosekane mtu kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ngapi mmekuja kanisani mkakuta lock, padlock? Mara nyingi mchungaji wenu anakula choki huko. Basi asipofanya hivyo atakula nini? Ana mke na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawa wakawa wameambiwa kwamba hao Walawi wawasimamie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ili wasifanye kazi nyingine, wafanye kazi ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipofanya hivyo walitoa, hawa watu walitoa. Mara amri ilipotangazwa, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta, kama vile ambavyo mmefanya leo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na zaka za vitu vyote zikazileta nyingi, nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mjini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyoko wakfu alivyowekea Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba, yaani the heaps. Kwa sababu zilivyokuwa nyingi, walipoanza kuzipanga zilitoka March mpaka Julai bado wanapanga. Unaona ule wingi. Hata walipokuja Hezekia, Hezekia is the king, na wakuu na kuziona hizo chungu, wakamhimidi Bwana watu wake. Ndipo Hezekia akauliza makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu mwana wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana tumekula na kushiba. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua kwa nini Mungu aliwatoa Israeli Misri? Ni kwa sababu wawe na wepesi wa kumwabudu Bwana. Kule Misri walikuwa na mizigo, wanabebeshwa mizigo. Mungu akawatoa kwenye mizigo ili wawe huru. Mtu akiwa huru anaweza kumwabudu Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe ukiwa na kila kitu pale nyumbani, yaani wewe mwanadamu ana mapungufu hana yale, lakini bigger percentage of your needs zikiwa zimekuwa met, hata huyo roho anashuka kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shida zikiwa zimejaa, aliyetafsiri neno worship alienda na maana ya ndani sana, akasema ni hali yani ya ku, acha nizungumze Kigiriama Baba Graham, kama kumbwebeja Mulungu, yani hiyo worship basi ni hali ya kwenda chini kabisa, yani sasa unaenda hivyo kama mawazo yako hayavutwi na mambo mengine. Lakini kama umeshinda kazini, kama umeshinda hapa na pale, mambo yanakuvuta, huwezi kuwa na ample time ya kuworship na huta worship vile inavyotakikana.
Maabudu halisi ni yale ambayo mtu ametolewa mizigo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa hawa Walawi wakatekana kwamba wasiwe na mizigo yoyote, wabaki pale kanisani, waende nyumbani wale washibe, waje kanisani. Hapo ndipo utukufu utakaposhuka. Na tumeona kwenye kitabu cha Matendo jinsi mitume walivyotoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu, maana walikuwa wanakula wakishiba. Azaria kuhani mkuu anamwambia mfalme Hezekia, tangu watu walipoanza kutoa tumekula na kushiba na kusaza, hizi tumbi nzima unazoziona zimebaki. Kazi ya Bwana ikaendelea vizuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Malaki 3:10 nitasema tunaijua, inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo hii chakula ni cha makuhani. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo sababu ya pili ambayo nimeona kwa maandiko, watu wanatoa kwa sababu gani? To feed the Levites. Kwa hivyo ukileta fungu lako la kumi ni kila ni halali. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nawafundisha, maana nyinyi ndio ndugu zangu na wanangu hapa. Fungu la kumi huwa nala. I'm telling you the truth. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hiyo usiulize inaenda vipi. Kama mtauliza ulizeni sadaka. Lakini fungu za kumi don't ask. Ni ya kuhani yale. Alikwe.
Amen.
Na kwa kusema hivyo nasema mtoe fungu za kumi.
Fungu la kumi, yes.
Amen. To feed the Levites. Ya tatu hii utanisomea baba. Matthew 2:2-2 alafu uruke wende 11 2 2 2 11. Matthew 2 2 2 11.
Matthew 2:2.
Yep.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
11
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
na manemane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza hapo mwanzo, mamangu Martha atakwambia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, that is 2:1, zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Verse 2 wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuja kumfanyaje? Kumsujudia Yesu, kumwabudu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona verse 11, read once again verse 11. Sababu ya kuenda kumwona mwana ni kumsujudia, ni kumwabudu. How do they worship?
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Yes. Kila worship kama tulivyofundishwa na mwalimu Jumatano hapa inaambatana na dhabihu. Kila ibada, maabudu yakamilike ni kuwe na dhabihu, sadaka. Ndio maana imeandikwa kwenye kitabu kimoja, either Leviticus ama Numbers, ya kwamba msiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. You are coming to worship, yes. You are worshiping by your heart, lakini kuna kitu ni lazima kionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sababu ya tatu ya kutoa ni njia ya maabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa, ibada inaandamana na matoleo. Nimetoa mfano wa the Magis, the wise men, mamajusi. Walipoenda, kusudi lao ni kumwabudu Yesu.
Lakini hawakuenda tu kuanguka na kutoka. Baada ya kuanguka, waliposimama wakafungua mikoba yao, wakatoa uvumba and whatever, dhahabu, uvumba na manemane. Kwa hiyo usije mbele za Bwana, usiende mahali pa maabudu mikono mitupu. Angalia pale nyumbani, what can I carry? It's money, take money. It's an animal, take an animal. Whatever the Lord has blessed you with. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda mbele za Bwana, mimina moyo wako na pia maabudu yako yaambatanishwe na dhabihu. Hapa nimeandika reason number 3, why do we give? For honor and worship. Matoleo kwa nyumba ya Bwana yanaonyesha heshima na maabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomtolea Bwana umemheshimu na inaonyesha ibada. Tukafundishwa juzi kuhusu mwanamke Mshunami. Alipoona kwamba huyu anayepita pita hapa ni mtu wa Mungu, akamwambia bwanake, nimeona ya kwamba mtu anayepita hapa ni mtumishi wa Mungu na tumfanyie chumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni heshima. So kutoa inadhihirisha heshima yako kwa Mungu na kumwabudu Mungu. You can worship God through your giving. Tukasema juzi ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo yule mwanamke alipotoa na sehemu ya nyumba yake kumpatia Elisha, I hope it is Elisha, yeah. Elisha. Baada ya Elisha kukaa pale kwa muda, akamuuliza hitaji lake, and she got what she not expect. Akapata mtoto katika umri wa uzee, maana ametoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Giving ni worship. Kutoa ni aina ya maabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham in Genesis 18, read kindly 18:5. Vitabu ni vingi, but I'm just winding up. Genesis 18:5 to 8.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hema hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
Thank you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mnajua hii habari. Abraham akaona watu watatu na akasikia mle moyoni mwake kwamba hawa ni watu wa Mungu. Akawapokea, na alipowapokea akawaandalia chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza kuhusu matoleo kama njia ya kuonyesha heshima na maabudu. Kwanza alienda akapiga mbio, akaenda akawasujudia, akawakaribisha nyumbani. Baada ya kusujudia akawatoa. Baada ya mamajusi kumsujudia Yesu wakatoa. Baada ya Ibrahimu kuwalaki wale watu akawasujudia, hakumaliza kusujudia na kwaheri, alitoa chakula akawapa. Walipokula na kushiba ndipo wakatoa ahadi. Sijui kama angeishia ile masujudu ama ile maabudu ya magoti, kama ahadi wangeipata, I don't know. And let us not speculate. Lakini hakumalizia kule kupiga magoti na kuimba peke yake. Baada ya kupiga magoti, alipoinuka akaleta chakula na akapokea ahadi. Mamajusi walipoenda kumwona Yesu, baada ya kupiga magoti Kusujudu. Walipoinuka wakatoa tunu, uvumba, manemane na dhahabu. Kwa hivyo matoleo yanaonyesha heshima na ni ishara ama ni njia ya kumwabudu Mungu. For the time being, just have those three reasons why we give. Ya kwanza, we give to help the needy. Ya pili, we give to feed the Levites. Ya tatu, we give as a sign of honor and worship to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoa kuwasaidia mahitaji, tunatoa ili kuwakimu mahitaji yao watumishi wa Mungu, na tunatoa ili kuonyesha heshima na maabudu mbele za Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Part 2 of this sermon, the qualities of an offering. Sadaka ni iweje? Nimepata pia mambo matatu manne pale. Haya yote nimeyatoa kwenye maandiko, sijayasoma mahali. Kwa hivyo just get it from your pastor the way they are coming. The first quality, neno quality natafutia maana. Haya, an offering, sadaka yako, dhabihu yako ya kwanza, nimeona you should give the best. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peana kile kilicho bora. Give the best. Kuna good, better, best. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ambacho unamletea Mungu ni kiwe ni kile best. Inaweza kuwa good, inaweza kuwa better, lakini for the Lord give the best. Peana kile kilicho bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya muda, wacha tuende mbio mbio.
Amen.
Tulikuwa na mwalimu hapa juzi Jumatano, akatuonyesha ndugu wawili, Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaini akaleta mazao ya shamba ambayo hakutajwa. By the way, tulifundishwa juzi kuhusu matoleo na mwalimu Jumatano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kuna msemo, kuna neno alinena juzi, nataka nirudie kama nitalikumbuka. Alisema kwamba hatumchangii Mungu. Unaona hiyo imleta hapa. Hamjatoa mchango kwa Mungu. Hatumchangii Mungu. That is what he said. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yani we are not going for quantities. Hatuendi na quantities. Wingi. Si mambo na wingi, si mambo na wingi. So we don't know kile alichotoa Kaini, maana hakikuandikwa. We don't know. Lakini mhubiri akasema kwamba hatumchangii Mungu. God is looking for the best. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo baada ya matoleo ya hawa ndugu wawili, Mungu akatakabali sadaka ya Abeli. Maana Biblia inasema kwamba he gave the fatlings, alitoa vinono. Kama tunaweza pata maandiko ni Mwanzo 4, nataka hapo kwa vinono peke yake. Alitoa the fatlings of his animals. It is Genesis 4. Habili, that is 4:4. Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama kwa Bwana. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Genesis 4:4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Tumwangalie ndugu Kaini, tusimwache nyuma. Kaini tunampata wapi?
Five. Five.
Ha?
4, 5.
Ha? Ile iliyotolewa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Praise the name of the Lord. So it's not a matter of quantities. It's a matter of quality. The best. We give what is the best to the Lord. Tunapeana kile kilicho bora. Mnakumbuka Yesu alipokuwa na supervise ile giving kule hekaluni, akamuona mwanamke mjane pale ameleta senti 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakasema, ni vichache. Praise the Lord.
Amen.
Yesu akasema kwamba mnamwona mwanamke huyu ametoa zaidi kuliko nyinyi nyote, kwa maana nyinyi mmetoa katika wingi wa mali zenu, lakini yeye katika umaskini wake ameleta kila kitu alicho na. It is 2 mites, 2 cents, lakini that is everything. That is the best to her. Ni senti 2, lakini ndizo hizo peke yake. Kwa hivyo nyinyi hapo mnaangalia hapa, usiangalie kwa macho ya no. Angalia, tunaangalia moyo by the way. Katika giving Mungu anaangalia nini? Moyo. The heart. Na hii nataka uelewe sana. Katika matoleo Mungu anaangalia moyo. Na hapa hata labda kuna mtu ambaye hajaleta kitu hapa, lakini kule moyoni amepata kibali, maana anasema mimi sina leo, lakini mimi ndaona Mulungu, utaona vile nitakufanyia. Na huyo amebarikiwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu anaangalia huo moyo wako, the heart, the intention behind the giving. Wengine wanatoa ama wengine walitoa zama zile za Yesu kujionyesha, lakini mwanamke huyu aliyekuwa na senti 2 alitoa akiwa ndiyo kila ambacho ametumainia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We give the best. Praise the name of the Lord.
Amen.
Acha tumalize hiyo the best na kitabu cha Malaki, Malachi 1:6-8, Malaki 1:6, inasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa najisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekitia najisi jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mkono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Praise the Lord.
Amen.
Bwana analinganisha the governor, liwali ni governor. Anasema chukua kile ambacho umekileta hapa kanisani leo, mpatie gavana wako. Je, atakukubali? Sasa kama gavana wako hawezi kukubali na hicho ambacho umetoa, na mimi Mungu, mbona mnalidharau jina langu? Kwa hivyo when we give to God, let us give the best. That is what it means. Giving the best to the Lord. Maana yeye anapita governor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkwe anakuja, Baba Graham, babake Mama Matred anakuja, Mama Mark, vile patakavyoandaliwa pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali nadhifu kabisa, chakula kile ambacho ni cha mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mkwe tu. Na Bwana je, Mungu ni lazima awe anapewa kima cha juu zaidi. I'm talking of the best. Quality number one, give the best. Two, sijui kizungu, nimeandika the required one, inayohitajika. Tusome maandiko ndio tutaelewa. Genesis 15:9. Genesis 15:9, Mwanzo 15:9, tunatoa kile ambacho kimetakikana.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni nani anamwambia nani? Mungu anamwambia Abrahamu, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Mnajua hiyo historia.
Abrahamu akatoa akaviweka kwenye madhabahu akiwa amewachinja wale wanyama, akakaa pale akingojea Bwana aje atakabali sadaka yake toka asubuhi mpaka jioni, na Bwana akaja masaa yale ya jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu alikuwa tajiri sana, tajiri wa mifugo mingi sana, lakini Mungu alipokuja kwake, he was selective, akasema nataka huyu na huyu na huyu na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaona hivi leo, si huwa mnatoa sadaka? Mshasikia ibada kama hii? Hiki ambacho umetoa ni kile kinachotakiwa. Sijui kama ibada kama hii itakuja nini tena. Kwa hivyo whenever you hear Bwana ameniongoza kuambia hili na hili, let us do it. What you have done today is what is required. We are giving what is required. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyowaambia juzi, niliposikia lile neno la kutoa kule, nikasikia tu nipeane upload, lakini nikazuia kwanza. Nikamwambia mke wangu tupeane kitanda, lakini kwa sababu ya hekima yake naye akanisaidia, akaniambia toa kile ambacho umeambiwa utoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So give what is required. Toa kile ambacho kinahitajika, kile ambacho kinatakikana, hata kama ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
22:2 Genesis 22:2.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Nitakao kuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapeana kile ambacho Mungu anataka, si kile ambacho unataka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kile ambacho unataka wewe, ni kile ambacho Mungu anataka, kile ambacho Bwana atakuhimiza kutoa. Abraham, as I've told you, he was very rich. Alikuwa na mifugo mingi na watumwa wengi. Laiti Bwana angemwambia nataka mifugo yako yote, angetoa yote, lakini Bwana akataka Isaka. Of all the animals he had, akamtaka Isaka. Kwa hivyo tunatoa kile ambacho Bwana anataka, not what we think of. Si kile ambacho wewe unataka, kile ambacho Bwana anataka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nipane tu mfano mwingine. Unaweza kujipangia wewe kila Friday mimi nitakuwa nafunga. Alafu siku moja hata huko umepanga, unaamka kitanda hivi asubuhi unaambiwa leo no eating. Usiseme pamoja Friday, funga ile siku ile ile. Maana hiyo ndio dhabihu ambayo Bwana anataka. Na ukiruka hiyo umeruka, umekosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it is not what you are thinking. Si kile ambacho unataka au unafikiria, ni kile ambacho Bwana anataka. Bwana anataka nini kwako? And if you give that, when you give that, Mungu wa mbinguni ataonekana maishani mwako. So number one, give the best. Tunapeana kilicho bora. Number two, tunapeana kile ambacho Bwana anataka, si kile ambacho unataka wewe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna ushuhuda alikuwa anataka niushuhudie, lakini haya, wacha. The only one. Number three, we give sacrificial. Sacrificial. We give the only one. Napeana ile ambayo ndiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mfano ambao nimepeana tayari wa yule widow mjane, alipeana kila alichokuwa nacho. So we give sacrificial, sacrificially. Unapeana kile cha mwisho kabisa, kile ambacho ndicho umebaki nacho, kile ambacho ndicho tumaini lako. Tusome hii kwa haraka haraka, Judges 11:30 to 34. Waamuzi 11:30.
Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake.
Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20, na mpaka Abeli Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Wala binti ila yeye, the only one. Bwana Yesu asifiwe. Pale unaposema kwamba basi ni hiki peke yake, Bwana anataka hicho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine kuna the best. When you talk of the best, there is a choice, isn't it?
Yes.
Tunapozungumzia best, kuna good, better, best, si ndio? Kuna vingine umeviacha, si ndivyo? Lakini hapa tunazungumzia the only one, kile ambacho ndicho hicho pekee. Yule widow, yule mjane alipeana kile ambacho ni kila kitu. Zile senti 2 basi ni kwa kila kitu. Yeftha akamwahidi Bwana ya kwamba naenda vitani, ukinisaidia nikiwapiga wale watu, nitakaporudi kitakachonilaki number one, yule atakayekuwa wa kwanza kunilaki. Labda kulikuwa na dogi pale wanampenda, najua dogi ndiye anatoka wa kwanza kumlaki, tapeana Mungu dogi. Kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliporudi akatokezea binti yake, ndiye number one, ametoka na tamri. Hurra daddy, glory, congratulations daddy. Badala ya Jeftha afurahie, nadhani alirarua mavazi, maana alikuwa amemwambia Mungu atakayetoka kwa kwanza kunilaki nitakupatia, na akatoka binti yake, tena hana mwana mwingine, hana binti mwingine, the only daughter, akamchinja, akamchinjia Bwana, the only daughter. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kule acha nimfundishe babake Graham. Kule kwa Mijikenda unapozungumzia kitu ambacho ni the only one, unasema ni kuhuta lunyoga lwa pulani, yaani unang'oa unyoya from here, very painful. Yaani kung'oa unyoya kutoka kwa pua. It is doing giving the only thing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what Jephthah did. Na unapofanya hivyo unafanya ibada kwa Mungu. Kwa hivyo tunatoa nini? The best, the required, the only one. Hapa tunazungumzia the sacrificially. You are giving sacrificially. Yaani huko ni kujitolea kwa mwisho. Ndicho hicho na hicho ndio napeana. Kama kwa majinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Pekee.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, namaliza alafu tuende kwa ibada nyingine. Hii ambayo namaliza nayo tulifundishwa juzi Jumatano. Wacha tusome haraka haraka. First Kings 18:30. Wafalme wa Kwanza 18:30. Tulifundishwa na mwalimu juzi hii.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribiani mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Haya, endelea.
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. 36.
Ikawa.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, dhabihu ya jioni.
Sema dhabihu ya jioni.
Eliya nabii akamkaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Waisraeli, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Thank you. Hiyo story wanaijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno madhabahu hapo imerudiwa rudiwa. Ile madhabahu ambayo wale manabii wa Baali waliitumia, waliharibu haribu kwa kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaiharibu haribu. Eliya ilipokuwa zamu ya Eliya, aliposimama akaitengeneza madhabahu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Giving is an act of worship. Kutoa ni tendo la maabudu, na maabudu halisi ni atengenezwe kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Eliya anapoenda kumtolea Bwana hakurukia tu, aliandaa madhabahu kwanza. Ndio nimesema the state of the heart matters much. Nimeandika statement yangu hapa, nimesema the heart of the giver is of more value than what is given. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule moyo wa mtoaji ndio ambao unaangaliwa zaidi kuliko kile ambacho kinatolewa. Ni kweli umetoa, lakini hiyo madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa nimetoa 2 mites, 2 cents, senti 2, lakini moyo wangu, je, unathamini kile ambacho nimetoa? Is it the best from my heart? Maana mimi mwenyewe ndio najua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa anajua labda amekopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasikia kwamba I have to give this. Hiyo ndio status ya moyo wako, na hiyo ndio ambayo Mungu anaangalia zaidi ya kile kinachotolewa, ile condition ya moyo wako. Eliya akatengeneza madhabahu ambayo ilikuwa imeharibiwa, akaitengeneza. Baada ya kuitengeneza hiyo madhabahu, ilipofika wakati wa dhabihu ya jioni, ndio nimezungumza kuhusu dhabihu ya jioni, altar and the time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna time wapendwa, nimewaambia kwamba jambo hili hatujalifanya na hatutarajii kulifanya punde, lakini kwa sababu this is a time God has quickened us. Ukisikia Mungu ametaja kitu, amesema kitu, that is the time. Usiachwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unatayarisha madhabahu yako na iwe according to time.
Amen.
This is the time. Praise the name of the Lord.
Amen.
Akatengeneza madhabahu na muda wa dhabihu ya jioni ilipofika, akaweka madhabahu yake na akamwomba Mungu na moto ukashuka. So the other quality is right one. The right one. I mean right offering. Time wise, and the altar should be the right altar and to the right God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhabihu ilipokelewe iwe on the right time, on the right altar, to the right God. Ama true God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu mbili ambazo zilitengenezwa, moja ilikuwa ya Baal, haikufanya kazi.
Amen.
Wakati wa Eliya, Eliya akatayarisha madhabahu, right altar ambayo inakubalika mbele za Bwana. Akangojea masaa ya dhabihu ya jioni, time. Ndio maana nimekwambia kwamba dhabihu ni ile ambayo inakuja wakati unaohitajika. Praise the Lord.
Amen.
Unaambiwa toa saa hii, unasema saa hivi sasa hii kitu ambacho niko nacho, si ngoje Bwana mwisho wa mwezi. Haya, ngoja mwisho wa mwezi uende peke yako. Maana kuja tarehe 15 ukazuia kwa sababu kwamba it is the only one. We are waiting for the end month. Ikifika end month unatoa kweli kabisa, lakini unatoa peke yako. But it is not the right time. Praise the name of the Lord.
Amen.
Asanteni. Bwana awabariki.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I thank you.